Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako inaendelea kwa njia iliyo bomba kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri siku ya leo ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 9 kuniradhi mwaka 2023. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza kwamba mpaka sasa hivi wameweza kukusanya sahihi zaidi ya milioni 10 ambazo zinapaswa kuweza kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani. Odinga ameweza kusema kwamba anataka kutangaza njia ambayo wanataka kuweza kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani baada ya yeye kuweza kuonyesha ishara kwamba ameweza kushindwa na kazi ambaye aliweza kuinua Biblia kutoka uwanja wa Kasarani mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Nataka niweze kukupakulia kila kitu ambacho muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa naye Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua wameweza kukizungumza kutoka upande wa Chungwa House siku ya leo ya Jumamosi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde hii moja uweze kupiga sub, manake utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupokea updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapoziachia, mtazamaji wangu, pindi tu tunapoziweka YouTube peke yake, na kuambia kwamba Kenyan Media wameweza kuweka video hapa. Upande mwingine, tafadhali na kuomba uweze kulike video, alafu unaweza ukaisambaza mtazamaji wangu, watu wengi waweze kujua kila ambacho Bwana Raila Odinga ameweza kukisema siku ya leo. Baba Odinga ameweza kusema kwamba mpaka sasa hivi ameweza kukusanya sahihi milioni 10 kuweza kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani. Unajua sahihi hizi mtazamaji wangu zinakuja kipindi ambapo bei ya mafuta imeweza kupanda, yaani bei ya chakula hapa nchini imeweza kupanda mtazamaji wangu. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba former Prime Minister Raila Odinga has confirmed that he and his Azimio la Umoja wa Kenya coalition has collected over 10 million signatures while unveiling an D- score for President William Samoei Ruto after serving for 1 year. Babu Odinga kupitia kwa Chungwa House ameweza kutangaza kwamba sasa ameweza kukusanya sahihi milioni 10 na sasa hivi zimeweza kutosha. Ameweza kutangazia rubaa za kimataifa sasa hivi waweze kujua kwamba ako na signature milioni 10 mkononi ambazo zinaonyesha kwamba Bwana William Samoei Ruto hakuweza kuingia mamlakani jinsi ambavyo ilikuwa inapaswa, bali aliweza kuiba kura zake akaweza kuipitia mlango wa nyuma na kuweza kuingia mamlakani. Unanielewa mtazamaji wangu? Kipindi hicho hicho baba aliweza kupea scorecard utawala wa Bwana Ruto ya D minor, yani alama ya da hasi, alama ambayo ni mbovu, kumaanisha kwamba hamna mtu ambaye ameweza kufanya kazi katika utawala wa Bwana Ruto, kwani kila mtu amekuwa akijivinjari. Raila made the announcement on Saturday, September 16th while releasing President William Samoei Ruto's scorecard, which he claimed was disastrous. He explained that the signatures were a clear indication that Kenyans were unhappy with Ruto's government while ruling out nationwide protest. Raila, however, failed to show how he could use the signatures to push Ruto into submitting to the opposition's demands. Umeweza kuelewa? Odinga ameweza kueleza kwamba signatures ambazo ameweza kuzicollect kutoka kwa Wakenya wote ambazo ni zaidi ya milioni 10 ambazo zimeweza kuzidi zile kura ambazo Bwana William Samoei Ruto aliweza kuiba za Raila Odinga, akaweza kuongezea na zake akaweza kupata kura milioni 7.1 katika uchaguzi uliopita. Na sasa hivi ukiona baba kuna signatures zaidi ya milioni 10 ni ishara kwamba Wakenya mpaka wale ambao waliweza kumchagua Bwana William Samoei Ruto wameweza kuchoka na uongozi wa Bwana Ruto na sasa hivi wanataka mageuzi yaweze kufanyika. Ila baba aliweza kufeli kuweza kuonyesha ni njia gani ambayo ataweza kutumia hizi signatures ambazo ameweza kuzitoa kutoka kwa Wakenya ambazo Wakenya wameweza kusaini kupitia kwa online digital platforms. Aliweza kukosa kutuelezea jinsi ambavyo atakuja kuzitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba anamtoa William Samoei Ruto mamlakani. Na unajua nini? Baba akishasema ameshasema. Amesema kwamba hataki kuzungumza mengi kipindi ambapo anaendelea kuivisha maneno sasa hivi. Unanielewa? Anazidi kuyaivisha. Kwa hivyo hataki kuweza kuyasema kabla hayajaweza kuiva vile. Unaelewa mtazamaji wangu? This time round I will not call on anyone to go back to the streets, but be rest assured that we will use these signatures since this regime has failed. Raila Odinga aliweza kusema kwamba this time round sitaweza kuita Wakenya waweze kuingia kwa barabara kwa sababu imekuwa ni sherehe yake William Samoei Ruto kipindi ambapo baba anaita watu waingie kwenye barabara waweze kuandamana. Yeye imekuwa ni furaha yake, anapata muda anawaua Wakenya. Kwa hivyo baba ameweza kusema hapana, this time round sitaki mtu aende kuandamana alafu aweze kuuawa na maafisa wa polisi, bali ninataka nitaweza kuwaelezea hapo mbeleni jinsi ambavyo nitatumia hizi signatures ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamng'oa Bwana William Samoei Ruto kutoka mamlakani. In the scorecard, Raila Odinga noted that Ruto has failed to deliver on Kenya issues including the economy, security and corruption. Mfano, Bwana William Samoei Ruto ameweza kufeli kuweza kufufua uchumi. Unaelewa, kipindi cha kampeni aliweza kutumia ule uchumi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kujipatia umaarufu kwa Wakenya. Alikuwa anapiga domo hapa na pale, oh, uongozi ambao uko mamlakani umeweza kushindwa kazi, sijui umeweza kushindwa kufanya nini. Akaweza kugain nyoyo za Wakenya, wakaweza kumpigia kura wachache, alafu akaweza kuiba kura zingine, akaweza kuchanganya na zake, akaweza kuibuka mshindi. Vile vile baba aliweza kusema kwamba in terms of security, usalama, Bwana William Samoei Ruto ameweza kufeli kabisa. Mfano angalia upande wa Lamu, mfano angalia upande wa Mandera, mfano angalia upande wa Garissa. Baba aliweza kusema kwamba maandamano, yani Alshababu wanazidi kuwaua Wakenya wengi. Kwa hivyo Bwana William Samoei Ruto ameweza kufeli kwa zile ahadi ambazo aliweza kuhakikishia Wakenya kwamba ataweza kuprovide security, ataweza kuwalinda kipindi ambapo yupo mamlakani. Vile vile baba aliweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kuwafeli Wakenya in terms of corruption. Yeye mwenyewe is corrupt kwa sababu anateua kabila ambazo ni mbili hapa nchini peke yake kuelekea kwa kazi ambazo anapeana za serikali. Mfano, anazidi kuharibu katiba ya Kenya huku akiwa anawatafutia viongozi wengine ajira ambao hawapo kwenye katiba. Mfano Musalia Mudavadi, hiyo ni corruption. So baba ameweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto hata hiyo D minor ambayo ameweza kumpea kama scorecard ni nyingi kabisa. Unajua D minor is E, E, is a E. I think D minor ni E, mtazamaji wangu. So according to Prime Minister Raila Odinga, Ruto had failed to deliver on his campaign promises to Kenyans, noting that the country was worse off now that it was when he took over the reins. Unaona, baba anasema kwamba ukiweza kuangalia Kenya sasa hivi na kile kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kuchukua uongozi, Kenya sasa hivi iko pabaya. Tunaweza kusema kwamba iko ICU compared na kile kipindi ambapo aliweza kuchukua mikoba ya kazi. Unanielewa mtazamaji wangu? Overall, Raila awarded Ruto and his Kenya Kwanza administrations a D minor grade. Umeweza kuona mtazamaji wangu? He also accused Ruto for presiding over a government that was riddled with corruption and tribalism in the appointment of jobs. Kitu ambacho nimeweza kukueleza, baba aliweza kumwambia Bwana Ruto, hii utawala wako unaendeshwa na kitu ambacho kinaitwa corruption, kitu ambacho kinaitwa favorism, kitu ambacho kinaitwa tribalism. Umeweza kuona, yani ameweza kumwambia wewe kazi yako tu ni kuweza kueneza kitu ambacho kinaitwa tribalism hapa nchini. Umeweza kuniona mtazamaji wangu, yani katika uteuzi wa kazi hapa nchini Raila aliweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto anateua zile kabila ambazo ni za shareholders hapa nchini, kabila mbili peke yake. Ningependa uweze kusikia jinsi ambavyo baba ameweza kueleza, wameweza kukusanya signatures milioni 10, jinsi ambavyo ameweza kumwaward William Samoei Ruto grade ya E ambayo ni D minus. Sikiliza mtazamaji wangu.
Sasa kati ingine sisi tulisema ati punda imechoka. Tulisema punda imechoka. Leo tunasema punda imeanguka. Mzigo imekuwa kubwa zaidi, sasa punda imeanguka chini. Wakati itafika, hivyo karibu inakuja, tutaongea na wananchi. Lakini vile mnavyojua tumekuwa tukisanya masahihi kutoka kwa Wakenya. Masahihi tumesanya imeshafika milioni 10 na zaidi. Sasa imetosha gari. Na tunajua yale kile ambayo tutafanya na hiyo sahihi. Mara hii haitakuwa ati sisi tunaambia wananchi warudi kwa barabara. Hapana. Wananchi wakirudi watarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa. Sitaki kusema wakati huu, maanake nitakuwa mimi nimetoa maneno mapema.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu umeweza kusikiliza. Baba ameweza kusema kwamba sasa hivi hataki aweze kusema kile ambacho ataweza kuwaita Wakenya waweze kuingia kwa barabara kuweza kukifanya. Hatujui kwamba ataweza kuwaita Wakenya sasa si maandamano, sasa jitokeze tuweze kuelekea State House tuweze kumtoa William Samoei Ruto, jinsi ambavyo taifa la Sri Lanka, kiongozi wa upinzani kule aliweza kuwaita Wakenya, yani wananchi wa taifa hilo, akaweza kuambia sasa jitokeze tuelekee State House, kila mtu aingie ile pati ambayo anajihisi. Wakaweza kuingia, wakaweza kumtumbua kutoka mamlakani aliyekuwa rais wa taifa la Sri Lanka. Sasa baba ameweza kuambia Wakenya, nitawaambia hapo mbeleni, lakini sasa hivi sitaki kuzungumza kile ambacho nitaweza kukizungumza, yani kile ambacho nitakuja kukizungumza kule mbeleni. Unanielewa mtazamaji wangu? Umeweza kusikia amesema kwamba ameweza kukusanya signatures 10 million ambazo zinapaswa kuweza kufanya kazi. Je, mtazamaji wangu, kulingana na hii grade ambayo baba ameweza kupea William Samoei Ruto ya D minor, tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani Septemba 13 mpaka sasa hivi Septemba 16, wewe unaridhika na hii grade ambayo baba ameweza kumpea William Samoei Ruto ya D minor, ama angekuwa anapaswa kuweza kumpea E ama A ama B minor, B plus, B minor, C plus? Ni gani huu unaona kwamba bwana William Samoei Ruto alikuwa anafaa kuweza kupewa? Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu uweze kutupea wazo lako. Na je, unaona baba ameweza kusema kwamba raundi hii hataweza kuwaita Wakenya kwamba tuweze kuelekea kwa barabara tuweze kuandamana? No, nitaweza kuwaambia njia. Na umeweza kusikia amesema ataita Wakenya ndio waweze kuingia kwa barabara, lakini ataweza kuwaita kwa mambo mengine, sio maandamano. Wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho baba ataweza kuwaita Wakenya waweze kuingia kwa barabara kuweza kukifanya? Ni kuelekea State House kuweza kumtoa William Samoei Ruto? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha comment section ili tuweze kupata wazo lako. Na rejea na mengi zaidi. Jina langu kwa kawaida nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukiwa unataka kuweza kusapoti channel yetu mtazamaji wangu, nambari ndio hii hapa hivi, usicheze mbali.